Kama kunirudisha mnirudishe, au wakaambia wewe kaa kwanza. Bwana asifiwe. Nikamwambia mke wake, Mungu ameniambia atarudishwa, lakini anarudi na familia yake. Hiyo ndio inakwisha. Na Mungu tayari hiyo kesi imeshakwisha na hakuna cha kesi tena. Tuko pamoja? Mume wake ni Muislamu, lakini siku anaenda kwenye kesi alikuja hapa na siku anaenda mara ya mwisho akanipigia simu, nikamwambia jinsi unavyoenda kesi hakuna. Njoo anatetemeka sana, naona kama nitawekwa ndani. Nikamwambia hakuna cha kuwekwa ndani, unaenda na utarudi. Nilimwambia kwenye simu, nikamwambia unaenda na utarudi, hakuna cha kesi. Haleluya. Wakamwekea kesi nzito sana, lakini nikamwambia hiyo kesi haitakuweka ndani. Sema amen. Sema amen. Na hiyo kesi naitamka kwa madhabahu hii, imekwisha. Imekwisha. Imekwisha kwa jina la Yesu. Mwambie mume wako aje Jumanne nionane naye. Mungu awabariki.
Mtolee kanituma.
Amekutuma.
Nimpe na shukrani.
Najua Waislamu nikiwaombea wakosagi shukrani.
Na mume wangu alikuwa hapendi mambo ya yaani ulokole kwa ujumla. Yaani alikuwa hataki. Sasa hivi anasema hivi, mke wangu tusimwachilie aposto. Yaani tukae karibu kabisa mume wangu kabisa.
Kabisa. Maana hapa nisipokuona kanisani hapa ni wewe mwenyewe, sio mume wako. Maana ukikimbia kanisani hapa sipokuona kumbe sio mume wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitu kimoja kwa Waislamu wote niliowaombea, ukimwombea Muislamu hata usipomwambia sadaka lazima atoe shukrani. Lakini Mkristo hawajui kulinda muujiza wa sadaka. Mungu ambariki. Leta sadaka, piga magoti nikuombe. Hata binti yangu utamshukuru Mungu na sadaka yako kulinda muujiza. Umenao umeleta? Basi leta niwaombee. Basi shikeni kwanza, simama hapa nimalize ushuhuda hapa. Na binti zangu wana ushuhuda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umetumiwa na barua kutoka kwa Misri. Barikiwe sana. Simame pale utatoa shukrani yako. Leo nimeletewa kuku. Hiyo kuku nilikuwa naenda zamani nilikuwa naenda kwa waganga wa kienyeji. Leo mganga mkuu anakula kuku. Haleluya. Haleluya. Waganga ni waongo. Anakata kichwa, anakata kucha, anaweka kwenye akaambia hii chukua ondoka nao. Nenda kaiweke chini ya mto. Lakini mnyama yote anabaki nao yeye. Kichwa tu na kucha za ya kuku anatoa. Anakufungia, anasema hii itakulinda. Mbona hujanipa kuku nikanilinde, unanipa kucha? Wakisimama hapa nitaombea. Mpe maiki huyu. Maiki. Mpe maiki mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufunga maombi ya siku 15.
Piga Yesu makofi kwa ajili yake.
Haleluya.
Yeye binti yangu alisema hajawahi kufunga kabisa, lakini amefunga. Barikiwe.
Kitu cha pili napenda kumshukuru Mungu na pia namshukuru baba yangu Aposto na pia namshukuru nabii wa Mungu Ezekiel kwa kunitabiria tangia siku ile Ijumaa. Alinitabiria kuwa kichwa kinanisumbua. Kweli tangia siku hiyo kabla ya kunitabiria kichwa kilikuwa kinanisumbua sana. Lakini siku ile Ijumaa akaniombea, sijasikia tena kichwa kuniuma wala maumivu sijasikia tena. Namshukuru Mungu.
Haleluya. Na yeyote aliyetabiriwa na nabii wa Bwana, shida zako zipotee, zipotee, zipotee na zitakuwepo tena kwa jina la Yesu. Hiyo ndio utakumbuka. Na nilikuwa namwambia jana, nikaambia na kurudisha tena. Haleluya. Akumbe utaki asirudi tena, basi nabii usirudi tena. Namrudisha tena. Tena hapa karibuni tu tunamrudisha tena. Namrudisha tena. Wangapi wamebarikiwa na nabii wa Bwana? Wangapi wamebarikiwa na nabii wa Bwana? Unajua huduma hii ikipokea mgeni from America, from South Africa, from wapi? Leo tumepokea kwa mara ya kwanza wageni from Kahama, from Karatu, lakini wameshangazwa kuliko hata from. Sema hivi, wangapi wamebarikiwa? Sema kumbe hata hapa tuna neema. Sema amen. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu pia. Asante Baba kwa maombi na neema hii ambayo Mungu amesema na wewe. Nimeona Mungu akitenda kwa upande wa biashara yangu.
Pili.
Kwanza nilikuwa natamani niweze kumiliki vitu vya jumla jumla, ili nikipata tenda nisiwe naenda kupima pima kidogo kidogo. Yaani nilikuwa natamani kweli, yani niwe na kila kitu, yani nijitosheleze, hata kama nikipata tenda niweze kuhandle ile tenda. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa hilo, kafungua njia, nimeweza kumiliki hivyo vitu vya jumla jumla. Hata sasa hivi nikipata tenda nakuwa sina wasiwasi. Haleluya.
Amen.
Kwa upande mwingine napenda kumshukuru Mungu kwa masoko ambayo nilikuwa nayo. Yaani naona tu yani wananipigia na wananiambia ongeza, yani tofauti na mwanzo walipokuwa wananipa tenda zao. Mwanzo walikuwa wananipa tenda kidogo, lakini sasa hivi wanawiwa tu wenyewe. Wengine wananiambia nataka ni promote hii biashara yako.
Pili. Ndio.
Yaani wao wenyewe tu wananiambia hivyo. Haleluya. Asante.
Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Na Bwana ainue na biashara yako kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Wasionijua naitwa Pendo. Mimi niko hapa namshukuru Mungu kwanza kwa uhai kunifikisha mahali hapa. Maana wengine walitamani kufika siku ya leo hawajafika. Mimi ni kwa neema ya Mungu tu, si kwa akili zangu. Niko hapa kwa kumshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne nikawa nimelala usiku kama saa 6 hivi. Nimelala. Baba alisema kwa ajili ya mtu wa kuomba. Hasa nakuja kushtuka saa 7 ishafika saa 7. Nikasema sasa hapa nikituma message haina haja yoyote. Nikaingia tu nikaomba hivyo hivyo nikalala. Sasa nakuja kushtuka, yani kuna watu kama watatu. Yaani kama mtu ambaye alishafuatilia picha za Kimarekani. Wana bunduki na wao wako watatu wako kwenye gari. Wananifukuza, wako yani wananifukuza nataka kuniua. Nikafika sehemu yani kama kuna kajumba, kuna wakaka watatu na mlinzi. Wakasema dada, mbona unakimbia? Nikasema kuna majambazi wananikimbiza na wana bunduki za vita kabisa. Wakasema simama hapa. Nikasema mnifiche, sio nisimame. Wakasema simama. Nikasimama pale katikati ya wale wakaka na yule mlinzi. Nikasema mnifiche kwa sababu wanakuja wataniua. Wakasema hawakuui, na usimame hivyo hivyo na wakifika hawatokujua. Basi nikasimama, wakaja wale wakaka. Walipokuja na bunduki kabisa, akasema mjamuona dada mmoja anapita mahali hapa? Wakasema ile dada sijui kama mnaweza mkamuona mkamtambua. Akasema mmemuona? Akasema sijui. Niko pale natetemeka kwa sababu nikajua watanijua kwa labda kwa zile nguo. Hawakanijua. Akasema wewe mmoja kaa pale na gari, wale wawili wakaondoka. Yule mmoja akambakiza na gari yao na bunduki. Akasema utakapomuona tu wewe mshuti. Basi mimi nikawa natetemeka, nikajua kwa akili zangu za kibinadamu, sikujua kama nina Mungu. Basi wale wakaondoka, akamwacha yule mmoja na bunduki yake pale ananisubiri. Wakawa kaka akaniambia tuondoke. Tukaondoka. Tukapita kwa ile kaka, nikamwambia za saizi. Mimi nikaona labda kama ninapomsalimia vile anaweza kanijua. Akasema salama. Tukapita na wale wakaka. Nakuja kushtuka natetemeka, nakuta mume wangu anapiga kelele si za kawaida. Anasema niachieni, msiniue, niachieni, niachieni. Mimi nikakurupuka kitandani nikaanza kumuombea, nikaanza kumuombea, nikasema kumbe mimi Mungu kanilinda mimi, kampelekea yule asiyemjua Mungu. Basi mimi nikasimama nikamwekea mkono nikaanza kuomba. Jana nilipokuja kanisani, hivyo asubuhi alikuwa anaangalia TV pale sebleni, mimi nikaingia pale chumbani nikapiga magoti nikaomba. Mwanzo nilikuwa na hofu, nikiomba naomba kidogo kidogo ili asisikie. Kumbe na yeye alikuwa anajiuliza, hivi mama Angel kaokoka? Jana nikaomba kwa nguvu zote. Nikaomba nikazunguka chumba kizima. Nilipotoka kuja kanisani akanitumia message akasema na hakika mke wangu umeokoka. Na kupitia hilo usiokoke kwa ajili yangu, umshike Mungu, na unapoomba niombee mema mke wangu nifanikie, ipo siku na mimi Mungu atanigusa tu. Nikasema wewe baba ninayekuomba kumbe ni Mungu uliye hai, sio miungu mingine, ni mwana wa Mungu. Nasema baba asante, na naomba baba, niko chini ya miguu yako, usiniache.
Amen.
Usiniache baba, nilipo hapa ni kwa ajili yangu, sio kwa ajili yangu, ni kwa akili za Mungu tu na kukutumia wewe ili mimi nikujue. Sikukujua kwa kuona, nimekujua kupitia Facebook. Baba usiniache, unishike baba. Kupitia wewe nyumba yangu naiona iko mbele yangu. Kupitia wewe mume wangu anaenda kubadilika baba, usinitupe, usinitupe baba.
Piga magoti. Jumapili iliyopita aliokoka. Kama amesema alikuja hapa kupitia Facebook. Haleluya.
Mimi niko busy kwenye Facebook yangu kuhubiri injili ya Yesu. Haleluya. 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 Kuna watu wako busy Facebook kufanya vitu vya ajabu, lakini alikuja kwa ajili ya Facebook. Lakini Mungu akatembelea maisha yake. Jumapili iliyopita aliokoka. Nabii wa Bwana juzi alimwambia hapa, akasema vita ya ndoa yako imekwisha. Kuna watu wanakumbuka? Alirudia zaidi ya mara tatu, akaambia vita ya ndoa yako imekwisha. Huyo huyo aliyekuwa anampiga vita, huyo huyo aliyekuwa hataki hata kusikia mambo ya kanisa, lakini huyo huyo ndo anamwambia kuanzia leo mshike huyo Mungu, usiache wokovu. Na nilitabiri hapa, huyo mume wake atakuja hapa. Nilisema Jumapili ya leo, Jumapili leo tayari mwambie usimwache huyo Mungu. Na tabiri tena kwa madhabahu hii, Jumapili inayokuja mume wake atakuja hapa. Na tabiri kama nabii wa Bwana atakuja hapa. Ni muujiza huu ni kubwa kuliko vyote, kwa sababu huyu hajapewa magari, lakini huyu ameamua kwa machozi kusimama na Mungu wake. Haleluya. Kuna binti moja Jumapili hapa aliokoka kwa kulia, alitoka Sinza, yuko hapa, ameshafika. Haleluya. Alilia kwa machozi hapa madhabahu, nakumbuka. Haleluya. Kwa machozi analia, binti analia kwa ajili ya kuokoka. Ndio alikuwa kundi moja na wewe. Na usimwache Mungu. Jumamosi nina ubatizo. Nitaka nibatize jana, lakini nisema kongamano ishi. Yeyote ambaye hajabatizwa bado utamwona Jovini hapa, utaandika majina yao. Jumapili tuna ubatizo. Sema amen. Haleluya. Sibaki sana hapa ili watu pia usiwaike. Sipiga magoti. Weka mikono ni kifua. Hadi mwa. Kimbia. Kishasikia chochote kinachohusiana na uganga. Hapo. Kuna picha kwa simu nani? Wote mliokaa, wawili au mmoja wakujaga hapa kwa labda fashion, labda radio. Lakini asilimia kubwa ni kutokana na matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Nina kipindi kirefu juzi tu nihubiri redioni, sijaenda redio. Lakini wewe kukaa hapa sio kwa ajili ya radio wala TV. Haleluya. Lakini kwa ajili ya neema inayopatikana mahali hapa. Dumu mahali hapa. Dumu mahali hapa. Dumu mahali hapa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Na wiki mbili au tatu imepita bila anyway South Africa na maratiba. Lakini ratiba zote mpaka nimalize mwaka mwezi wote niwepo. Alafu hata nikitoka naenda tu kwenye tawi letu ya Kenya wiki moja narudi na kana wewe tena. South Africa nitaenda tu wiki mbili narudi na kana wewe tena. Na nchi kama nne hivi nitaenda nitakaa na wewe tena. Wapo si nataka nidumu na wewe. Kuna jambo Bwana atafanya. Haleluya. Alafu Jumanne leo mtumishi wa Mungu ataweza jioni. Jumanne nabii wa Bwana Gideoni anaanza, anaingia leo jioni kutoka Lubumbashi. Na makofi vizuri kwa Yesu aliye hai. Piga tena makofi, piga makofi. Nabii Gideon atakuwepo hapa. Amekuwa baraka kubwa sana kwa huduma hii kwa miaka mingi. Miaka zaidi ya miwili hajakanyaga hapa, lakini leo tayari atakuwa kwangu. Haleluya. Ibidi ibada ya leo, lakini alikuwa amechoka basi kamwacha pale Tunduma. Lakini usiku wa leo yupo kuanzia Jumanne. Nabii Gideon yuko hapa, tunaanza naye tena kwenye ibada zetu mpaka Jumapili. Sema amen. Ratiba zetu zote atakuwa Jumapili. Yes. Sio tutamke. Kwanza nakutamkia wokovu wako iwe imara. Adui asikurudishe nyuma. Neno lolote la mtu yeyote asikurudishe nyuma. Haleluya. Bwana linda wokovu wako kwa jina la Yesu. Anaitwa nani? Alice. Anderson amekombolewa kuanzia leo. Ile vita iliyokuwa usiku Ndio ilikuwa mahali ambapo mume wake alikamatwa. Kuna watu na silaha walikuwa na nguvu watatu. Nani angeweza kumtoa kwa lakini wewe peke yako ulikuwa na uwezo wa kumtoa, kwa sababu umemtoa na mleta mikononi mwako. Neema iachiliwe. Mume wake kuanzia ibada inayofuata awepo kwa ibada hii, asimame naye akamtumikie Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Chukua sadaka ya shukrani na wale wote walioshuhudia, beba sadaka shukrani, pigeni magoti hapa niwaombe. Nalinda miujiza wenu kwa damu ya Yesu. Nalinda miujiza yenu kwa damu ya Yesu. Adui asiharibu muujiza wenu. Adui asiharibu miujiza wenu. Nalinda miujiza yenu kwa damu ya Yesu. Nalinda miujiza yenu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Weka tu sadaka kwenye miguu yangu. Nalinda muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen. Nalinda muujiza wako kwa damu ya Yesu. Ukishaweka nenda tu, nalinda muujiza wako kwa damu ya Yesu. Kama nani anachukua? Nalinda muujiza wako kwa damu ya Yesu. Amen. Piga makofi kwa ajili yako. Jacob, karibu. Piga makofi kwa Yesu. Sema amen. Ukiona mtu anaanza kutoa kitambi, jua mambo sawa. Kitambi imekuja ghafla tu. Haleluya. Haleluya. Leo ameniletea mgeni maalum aone baba yake na amlete nyumbani kwamba hapa ndipo nyumbani. Basi ache Kaiser mpeleke aniletee mgeni wake.